Barua ya katibu mkuu kuelekeza kwamba kila mwanafunzi ni lazima awe na bima ya afya. Kwa sasa inawezekana kutokana labda na mifumo ya kukubana ulipe hiyo 50,400 imekuwa migumu, ndio maana joto halijawashukia. Lakini sitaki kuwatisha. Nimekuja hapa kuwapa elimu ya umuhimu wa bima ya afya. Leo ukiumwa, kwa mfano a serious and chronic disease, kwa mfano leo umepata changamoto za figo, umepata changamoto ya kansa, asipende, yani sio jambo zuri kuliombea, ni gharama kubwa sana, ni gharama kubwa sana, kitu ambacho kinaweza kupelekea umasikini kwenye familia yako. Kwa mfano umeumwa figo leo, session daktari, session moja dialysis ni shilingi ngapi? 240,000. Kwa wiki inabidi upate session 3 na haina garantia ya kupona. Kwa hiyo inakuwa ni life routine. Wewe kila wiki inabidi uipate hiyo 240,000 mara 3, 720,000. Hesabu za haraka haraka. Familia yako unaiweka katika mazingira gani? Lakini una chance leo ya kulipa 50,400 ukawa covered kwenye mazingira hayo in case imetokea.
Kule mfano mwenzetu hapa amedondoka, wakamkimbiza emergency pale Bugando, lakini wakasema mgonjwa huyu hawezi kurudi nyumbani, anakaa ICU. Kila siku, labda niwaambie, kila siku wa ICU tunalipa shilingi 500,000. Ukiingia ICU kila siku ya Mungu unapaswa kulipa shilingi 500,000. Ukiwa na kadi ya bima ya afya, hayo sio majukumu yako. Mmenielewa vizuri? Hayo sio majukumu. Majukumu yako ni kutibiwa na kutoka kwenye ICU ukaendelea na mambo yako. Atakayekuwa amechukua majukumu hayo ni mfuko wa taifa wa bima ya afya kupitia shilingi yako 50,400. Hiyo sio faida. Nyinyi ni nani msijiunge? Hiyo sio faida. Nimetoa mfano mdogo wa haraka haraka. Yaani kulala siku moja na ICU huwezi kulala siku chini ya 3 hadi 5. Ukimpigia baba yako, kwa sababu wewe hauna ulinzi, ukimpigia mzazi wako, mlezi wako, kumwambia hili jambo, hauoni kama ina faida? Kwa sababu wewe huna ulinzi wa afya yako, muda wote wote unaweza kutokea hapa. Sio? Ndio maana ya kuwa na bima. Nasikia mnasoma insurance hapa, kwa hiyo lazima mna madini kuliko mimi. Sio? Mna madini. Hapa tupo sehemu ya mipishano mingi. Hapa ni Oxtemol. Unaweza kutoka hapo ukapata ajali hapo, kagongwa hapo ta. Kuangalia wewe hata kadi ya bima hauna. Chuo kinasema wewe hauna insurance. Uanze kujilipia. Chuo kinasema hatuna fedha. Kwa nini usijiwahi mapema kuwa na hiyo kadi? Niliambiwa tunatoa kwenye familia za changamoto nyingi nyingi. Shilingi 50,400 ni kubwa pia. Lakini tukifanyia kazi ya kujibudget tunaweza kuipata, si ndio jamani?
Ni vitu viwili, wanafunzi wajitokeze sana kukata bima za afya kwa sababu zinasaidia, lakini pia kufata utaratibu. Na kuna watu wengine wanasema kwamba mimi siwezi nikakata bima ya afya kwa sababu nimeshafanya assessment. The likelihood ya mimi kuugua kwa mwaka mzima ni ndogo, na hata kama ninaugua matibabu hayatakosti pesa kubwa, in which hata hiyo 50,400 haitofika. Kwa hiyo siwezi nikakata bima ya afya. Kwenye bima ya afya, kwenye insurance tunasema kuna kitu kinaitwa risk sharing, si ndio? Kwa mfano mimi mwenyewe sawa, nimekata bima ya afya, lakini mimi kwa kawaida naweza nikavuka hata mwaka sijaugua, si ndio? In which naweza nikasema mimi siwezi nikakata bima ya afya kwa sababu hata kuugua kwangu ni mara chache sana, na hata nikiugua huduma za matibabu gharama ni ndogo, in which I can bear the I mean I can bear the cost, si ndio? Lakini kwa sababu tuna risk sharing, tuna assume mimi naweza nikaugua, lakini mwingine aweza kafanyaje akaugua, na yule ambaye anaugua gharama za matibabu ni kubwa sana. Maana yake nini? Unapochangia 50,400 usipotumia wewe, kuna mwenzio atafanyaje? Atatumia. Kwa hiyo tunasaidizana, na sisi IFM hapa ni familia moja, si ndio?
Kwa tunashukuru sana, tunawakaribisha tena IFM kwa kutupatia huduma nyingine. Pia napenda kutoa rai Kwa wanafunzi wenzangu, tufunguke, tusijibane sana kwa kukata bima ya afya. Kwa hiyo washauri tukate bima ya afya, maana hakuna mtu mwenye garantia ya maisha kuwa nitakuwa na afya tele muda wote, hapana. So tunatakiwa tuwe na bima ya afya kila mmoja ili kuprotect future yako.
Mangula and Electronics, mabingwa katika uuzaji wa vifaa vya nyumbani kama vile TV, blender, fridge, oven, subwoofer, gas cooker, pressure cooker, pasi za umeme, jug water, microwave oven, sound bar na vifaa vingine vingi. Tunapatikana barabara ya Nyerere jijini Mwanza, mkabara na jengo la Nyerere Plaza. Fika leo upate huduma zetu. Sisi tunasema mteja kwetu ni mfalme.